Ndunje, kuna tatizo limejitokeza bwana. Yule mtu ambaye tulikuwa tunamtafuta, si amepotea bwana. Katoweka.
Inspector, unamaanisha yani yule ambaye tu, yani wanamwita Marekani, si ndio huyo?
Ndo huyo huyo, na jina lake la pili ambalo sasa nimegundua kwamba anaitwa Rashidi. Amepotea. Yaani ametoweka bila alama yoyote, wala eleweki kwamba ameelekea wapi. Mpaka sasa yani haijulikani kwa uchunguzi jinsi tulivyotafuta na kuangalia. Yaani sijui hata tunaanzia wapi tena.
Lakini bila shaka hapo inaonyesha kabisa inawezekana amekimbia.
Na labda tuko hapa tunamzungumzia, lakini kumbe ameshaondolewa, labda ameshamuondoa. Watu kwenye huu mchezo sio mchezo mchezo eti. Yaani inawezekana zamani tunazungumzia kumbe ni mtu mfu.
Nani sasa angeweza kufanya hivyo kama yeye ndiye mkuu? Nani anaweza kumfanyia kitu kama hicho?
Wewe Afande Ndunje, inawezekana kabisa hujui haya mambo. Kuna watu wanakuwa na nguvu zaidi yake. Unadhani kwamba anakuwa yeye peke yake? Inawezekana kwenye makundi walionayo kuna wengine wana nguvu zaidi yake. Mtu mwenye nguvu zaidi yake anaweza akafanya chochote.
Kwa hiyo Inspector Mroso, nataka kusema kwamba yani ina maana bado kuna mtu mkubwa zaidi kwenye mtandao eh?
Wewe Ndunje, inaonekana ulizaliwa 2000 wewe. Ndio maana kila siku nakuuliza wewe mwaka gani? Mbona unauliza maswali kama mtoto mdogo? Ndiyo, yani na huyo ndio hatari halisi. Yani huyo ndio tunayemtaka sisi. Inawezekana huyu hata sio mkubwa, tunahangaika tu hapa.
Aisee Juma, hii si kawaida bwana. Rashidi hawezi kupotea hivi hivi. Huyu Marekani anaweza kupotea kweli na uongozi wake mzuri hivyo? Haiwezekani bwana.
Hata mimi napata wasiwasi sana nikitafakari hicho kitu. Kwani yani najua kuna mtu amechezesha kabisa huu mchezo huu. Yani na amechezesha mchezo mkubwa, maana yani kumtoesha huyu jamaa sio mchezo mchezo eti.
Sasa hapo Juma, na wewe unafikiria nini? Au na sisi pia tuko hatarini?
Usiwazie tu swala la kuwa hatarini, tuko wazi kwa sasa.
We Juma, unamaanisha nini?
Kama Rashidi atakuwa ameondolewa, basi inamaanisha sisi ni wanaofuata. Maana wewe unadhani kama Rashidi wamemudu, sisi akina nani?
Da, aisee. Hii imekuwa kubwa sana kuliko hata tulivyokuwa tunafikiria jamani. Yaani mimi sikudhani kwamba tunaweza tukafikia hapa. Aisee.
Mara ya kwanza tulikuwa tunacheza sisi mchezo, lakini kwa sasa mchezo unatucheza sisi. Kwa hiyo hapa ni kutulia tu kuangalia namna tunavyochezwa.
My lord.
We Komba.
Bichala. Yaani kumbe polisi waishaniachia muda mrefu, lakini mwili wangu sasa unahisi kama niko bado mahabusu. Yaani umeniita nimeshtuka. Niambie Bichala.
Kumbe usharudi baba. Vipi za huko? Pole.
Za huko njema si njema, vyote vyote tu, lakini nimerudi. Ndo jambo la msingi hapo. Lakini nilivyorudi sasa sio nilivyokuwa kabla.
Sasa hapo rafiki yangu umeshakuwa, yani namaanisha kiakili, sio kiumri wala kimwili. Umeshaona upande wa pili wa maisha.
Ndio, nimekuwa vizuri kabisa kabisa, nakubaliana na wewe kabisa 100%. Na sasa najua kucheka tu peke yake sio kinga tena.
Baba umeshatoka tayari. Kwa hiyo kwa sasa una mpango gani? Utafanya nini sasa?
Bichala, mpango ni ule ule. Nitatafuta ukweli hata kama utaniumiza tena. Hata kama utaniumiza zaidi ya hapa. We natafuta, siachi kabisa, ndo nimeamua kwa sasa 100%.
Basi nakushauri tu jiandae, maana ukweli una gharama nyingi sana. Na kwa sababu kwa sasa ukweli ndio umeshaanza. Kwa hiyo wewe jiandae kwa sasa.
Kimaro, nataka nikupe ushauri tu. Hii ni nafasi yetu kwa sasa kabla mambo hayajaharibika zaidi.
Wewe Chikunde wewe, yani mimi kwa sasa hivi kwa kweli wazo langu lililopo kichwani mwangu nataka kutoka kwenye hii biashara kabisa. Yani sitaki hata kusikia haya mambo kabisa, hata kujipanga si kufanyaje. Nataka nitoke.
Jamani, mimi najua ndio sihusiki kwenye swala lenu la kifamilia, lakini mke wako alinialika tu kwamba nije nitoe mawazo, maana kuna vitu tulikuwa tumeshaanza kushauriana. Kimaro, kwa hilo nalosema la kutoka haitawezekana kirahisi.
Hata mimi najua Neema, hata kama umekuja ndio kumshauri mke wangu si unamsaidia, lakini hilo nalifahamu vizuri sana, sio rahisi. Lakini sitaki kuendelea kuwa sehemu yake.
Basi mimi mwenzenu nina wazo, yani inawaza kwamba basi tusaidiane eti Neema, tufichue kila kitu.
Hivi lakini unajisikia unavyoongea Chikunde? Hivi unajua hicho kitu sio kawaida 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 tu hivyo. Na kama wale wengine watagundua.
Watagundua, ndio inawezekana, lakini tukichelewa sasa na sisi tutakuwa tayari tumechelewa.
Yaani da.
Ndo madhara ya tamaa na kujichomeka kwenye vitu vya ajabu hivi.
God have mercy upon us.
A few moments later.
Nilitamani sana usiku huu tukutane ili tuzungumze ana kwa ana na ninashukuru kwamba tumeweza kufanikisha hilo. Kama msaidizi wangu hili ulipaswa ulifahamu. Rashidi, yule ambaye anaitwa Marekani, alikuwa anaanza kuwa mzigo. Nilikuwa naanza kuliona hilo lakini sikujua nini utachukua na hatua gani itafuata. Lakini basi ndio maana nimeona umeamua. Ndiyo, nimeamua kufanya hivyo nikiwa na maana kubwa sana. Yaani mchezo lazima uendelee bila makosa. Sawa mkuu, lakini vipi kuhusu wale wengine? Unamaanisha Hasani, Kimaro na yule mwalimu? Ndiyo mkuu, namaanisha hao watatu. Yule Komba pia. Ndiyo, na huyo Komba huyo ndiye nina wasiwasi naye sana sasa. Ameanza kujua sana. Sawa mkuu, haina shida, lakini sasa basi nipe mwongozo tu. Tutafanya nini? Usijali, tutaanza upya mchezo na tutaufanya vizuri sana kwa umakini. Lakini safari hii hakuna atakayesalimika.
My Lord.
Mzee Hamisi, naona kabisa sasa mambo yamebadilika kabisa.
Swadakta, ndio sasa umeingia ndani ya mchezo.
Lakini Mzee Hamisi, bado sijaelewa. Yaani kuna kitu unaona sijakielewa vizuri. Rashidi amepotea, mtandao bado upo na kuna mtu mpya.
Huyo unayemwona mtu mpya sio mpya. Wewe ndio unaona mpya lakini sio mpya.
We Mzee Hamisi unamaanisha nini?
Huyo ndiye mtu ambaye amekuwa akitazama kila kitu tangu mwanzo. Yaani sio mpya, ndio maana nakuelezea hivyo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba yani yeye ndiye aliyekuwa karibu na sisi, yani anatufahamu. Kwa hiyo unasema
Ni karibu sana, yaani sio karibu kidogo, karibu sana.
Hii inazidi kuwa mbaya. Mimi nilizani mchezo unakaribia kuisha, kumbe ndo kwanza kumekucha, kumbe ndio inaanza.
Na sasa hivi watu watakuwa serious sana ndugu yangu. Yaani watu watakaza kweli kweli. Yaani sasa hakuna tena mchezo.
Kumbe na mimi sasa nibadilike. Sitaki tena kuwa mchekeshaji. Yaani masuala ya kufika sehemu kufanya jokes jokes na utani, kuchekesha, hapana kwa kweli sitakuwa hivyo tena. Nitakuwa sehemu ya ukweli, nipambanie saizi na mimi niwe serious kidogo.
Sawa, we pambana, lakini umeshajiuliza swali, ukweli huo utakupeleka wapi?
Potelea pote bwana Mzee Hamisi, mimi sijali tena. Yaani saizi potelea pote, mahali popote unipeleke, lakini sitarudi nyuma tena, tena.
Haya, mimi sitaki kuingilia mambo yako ya maamuzi. Amua mwenyewe, we ni mtu mzima. Lakini mimi nitakuwa yangu macho, yangu masikio.
Oh, bwana vyovyote vile mimi sijali, liwalo na liwe.